Kwanza ngoja kwanza, ngoja kwanza. Eh bwana, huyu jamaa nipo kwenye tawi la Simba hapa town, Moshi Town, Kilimanjaro. Wanakuambia kwamba Yanga akai. Anaanza toka jana walikuwa wanaongea kwamba Yanga akai. Kuna kitu kimoja Manara alisema juzi kati kwamba watu wafunge midomo, yani wasiongee chochote. Sasa hiyo kauli aliongea, nataka nisikie kwa mashabiki wa Simba mkoa wa Kilimanjaro wanasemaje na wameichukuliaje hiyo kauli, na huo muda saa 11 kitu kingine kutokea. Hebu niambie kwanza, cha kwanza jina lako ni nani?
Mi naitwa Isa Rashidi aka Mzigua. Mimi ni shabiki wa Simba Damu. Ngoja kwanza nitoe kabisa muione. Maana naona kama labda
Jamaa amekwamua kutolee kabisa uione jezi ya Simba kwamba ni Simba damu damu, akosei.
ione kabisa. Kwanza wamenichokoza.
Una vitu vingi.
Niko vizuri, niko fulu.
Ehe.
Fulu kabisa. Niko fulu kabisa.
Piga kelele kwa Simba kwanza. Eh bwana, ameonyesha vibe lake kwamba yeye kwamba ni mkali wa Simba na hakuna kinachoshindikana kwa Simba. Hem, niambie kwanza hiyo saa 11, saa 11, saa 11 kitu gani kutokea?
Yani hiyo saa 11 kwanza, saa 11. Japo sisi kauli mbiu yetu ya raundi hii ya pili ni yani ni tunaziba mdomo yani. Tunafunga mdomo. Hatutaki maneno mengi. Maneno mengi ni baada ya mechi kuisha. Ndio tutajua sasa nini tutaongea na nini na tutawafafanulia mashabiki na ni kwa nini tuliziba mdomo. Yeah.
Kwa hiyo unaniambia kuna kauli jana nilisikia, nilikuwa nahoji mashabiki wa Yanga pale chini wanakuambia siku zote mama ni mama, yani kaka ni kaka, yani yeye ndo wa kwanza kuzaliwa, kwa hiyo anayefuata siku zote anakuaga mchovu sana. Sasa sijui sikuelewa, unaweza ukanielewesha?
Hayo ni maoni ya mashabiki. Hayo ni maoni ya mashabiki. Kiuhalisia hata wenyewe wakiona sasa hivi Simba ya sasa. Simba ya sasa inavyocheza mpira, inacheza mpira yani kisasa zaidi. Yani ni ukweli ambao usofichika. Yeah.
Kwa hiyo leo Yanga inaenda kukaa.
Yani leo haina ubishi, haina ubishi, mapema sana. Yani leo saa 11, baada ya saa 11, saa moja moja hivi ndo watuambie kwamba ile sare ile ya raundi ya kwanza wameipata pata vipi yani.
Hebu nitojie kwanza kikosi hicho cha baadaye saa 11.
Kikosi kwanza golikipa atakaa Aishi Manula. Namba 2 atakuwa Shomari Kapombe. Alafu 3 atakupiga Shabalala. Shabalala ndo maana Medioseni huyo, si ndio? Alafu 4 na 5 atapiga 4 na 5 atakaa Nyoni na Wawa. 6 atakuwa Mkude mwenye dimba lake, wenyewe wanamuita nungunungu. Umeona hiyo? Alafu 7 atakupigia 7 atakupigia Kanda.
Kanda Bongo mani.
Halafu 8 atakupigia Chama mwenyewe. 9 atakupigia Kagere, 10 Boko, 11 Kahata.
Sawa sawa. Nadhani umesikia listi kabisa nakwambia hatoki mtu.
Hapo hatoki mtu. Hapo hatoki mtu.
Sasa mimi nataka
Nje atasubiri kidogo kidogo yule mtoto Konde Boy.
Konde Boy.
Ya Konde Boy.
Kwa leo aanze.
Anasoma mchezo kwanza. Anasoma mchezo. Afa kumaliza.
Bwana Shabiki wa Simba mwingine ni huyu hapa. Naona kabisa shabiki wa Simba. Mniambie
Naitwa Libariki Nehemia. Naambia Yanga watoki leo.
Leo Yanga atoki.
Atoki mtu.
Atoki kabisa.
Kabisa yani. Mapema.
Wewe unasemaje mwanangu?
Mimi sina la kusema.
Wewe unasubiria tu muda.
Mimi nasubiria huo muda tu aise.
Shabiki wa Simba mwingine yuko wapi kwanza? Ya. Shabiki wa Simba mwanangu.
Mimi nilikuwa nawaambia wasiingie na matokeo uwanjani.
Kabisa. Lakini kupigwa wanapigwa.
Lazima wapigwe 3 au 2.
Sawa sawa.
Mshikaji.
Kuna mzee bwana, nimwambia shabiki wa Simba au nimwambia mshabiki wa Simba damu damu kabisa yani. Ni aje kwanza?
Shwari vipi?
Fresh.
Fresh, mambo yanaendaje?
Unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Godfrey Joseph Kasumila.
Godfrey.
Ndio.
Wewe ni mshabiki wa Simba damu damu?
Kabisa.
Hii naona umevaa, hujavaa jezi rafiki yangu.
Jezi kuna muda utafika nitaiva.
Mida kwanza saa 10
Saa 10 hapo na 8 hapo sasa hivi nikishuka hivi natinga uzi.
Wale majamaa wenye kijani na njano unawaambiaje?
Hao majamaa mimi nawaambia kwamba wajipange vizuri. Ila ushindi kwao ni wasahau.
Wasahau.
Wasahau kabisa. Nampiga Kabisa.
kabisa. Kwa aelewe kwamba hawezi kufikia mzuka wa Simba.
Hawezi kufikia hata kidogo.
Bana, huyu jamaa anakuambia hawezi kufikia mzuka wa Simba. Sasa nataka nisikie kelele kwanza kwa mashabiki wote wa Simba hapa hivi. Kelele kwa mashabiki wa Simba. Ase bwana niko katikati ya matawi yote mawili ya Simba na la Yanga pale. Wanakuambia leo ikifika saa 11 hakuna mtu anakaa. Uko na PHIJEMA TV. PHIJEMA TV ndio baba lao. PHIJEMA TV ulipo tupo. Tunakwambia kwamba hakuna kinachoshindikana pale unapoingia YouTube, una subscribe, una like, una comment na kushare, kutuambia kwamba PHIJEMA TV inajua kila kitu na hakuna kitu kinakosekana hapa. Kwa hiyo ngoja tuendelee kuwasikiliza wengine, alafu tutajua tunafanyaje. Msikia dogo. Kuna